Na mtazamaji, Musalia Mudavadi sasa amtetea Uhuru Kenyatta dhidi ya Kenya Kwanza na viongozi wote washirika wa Ruto wanaomshambulia kila siku. Musalia Mudavadi, katibu mkuu wa baraza la mawaziri, amejitokeza kumuunga mkono rais wa zamani Uhuru Kenyatta katika kukabiliana na ukosoaji kutoka kwa wanachama wa muungano wa Kenya Kwanza na washirika wa Ruto, haswa Rais William Ruto. Pia Ruto na wafuasi wake wameweza kupokea onyo kali kutoka kwa Mudavadi akiwataka kutomchukulia Rais Uhuru Kenyatta kuwajibika kwa matatizo ya taifa kwa sasa. Ingawaje kumlaumu Uhuru kwa kila jambo hakutasaidia, anakiri kuwa aliangamiza Kenya. Uhuru Kenyatta alitumikia nchi kwa miaka 10 kabla ya kujiuzulu kama rais ama kuondoka mamlakani. Mudavadi alibainisha, alisisitiza kuwa ni muhimu kutambua ukimya wa Uhuru na akapinga kumhusisha kila mara katika masuala ya serikali ya kisasa. Mudavadi pia anadai kwamba ni sharti viongozi wa kisiasa haswa Rais Ruto wazingatie matatizo ya dharura yaliyopo kama vile kufufua uchumi na kuangusha gharama ya juu ya maisha. Waziri mkuu alitoa onyo dhidi ya kile alichotaja kuwa upotovu wa kisiasa, akisisitiza kwamba kuendelea kuwajibisha serikali iliyopita kutakuwa na madhara kwa uchaguzi mkuu wa 2027. Mudavadi alimsihi Ruto kuongoza kundi lake katika kushughulikia shinikizo masuala yaliyowakabili Wakenya huku wakiepuka msimamo wa kisiasa isiyo na lazima ambayo inaweza kuelekeza umakini muhimu wa maendeleo ya nchi. Hata hivyo, nikirejelea taarifa hiyo iliyoweza kusambazwa na gazeti la Nation, Musalia Mudavadi said blaming former President Uhuru Kenyatta is ill advised. Je, mtazamaji unamuunga mkono Musalia Mudavadi? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kila siku kama hizi.